Asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Lwar kutoka Mombasa. Nataka kusema hivi. Nataka kuambia William Samoei Ruto na wale viongozi ambao wameenda kupitisha kuwa Muguka ni halali. Nasema hivi. Sisi kama watu wa Mombasa, swala la Muguka hatuiweki kama swala la kisiasa. Swala la Muguka tunaiweka kama swala la kijamii, swala ambalo kuwa linaharibu jamii. Muguka inaharibu vijana Mombasa. William Samoei Ruto hauishi Mombasa. Kuja Mombasa uone jinsi ambavyo Muguka imeharibu vijana. Na tunataka kupongeza gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuchukua hatua kali. Gavana hajaangalia whether itamuaffect kisiasa ama itamfavor kisiasa. Yeye ametoka kama mtu anayejali watu wake. William Samoei Ruto, why, kwa nini una take side? Unasikiza upande mmoja lakini upande huu mwingine haujasikiza. Njoo Mombasa usikize wazazi wanavolia. Enda William Samoei Ruto, enda kwa Reach Out Center uangalie ni vijana wangapi wako pale na ni percentage ngapi ya watu wa Muguka wameathirika. Enda na kada watakwambia jinsi Muguka ni mbaya. Enda Port Reitz Mombasa, utaambiwa katika 100%, 70% ya vijana ambao wako pale ni ambao wameathirika na Muguka. Why do you take side? Na nataka kuambia viongozi wa Mombasa, mmefanya vizuri sana kushikana na governor. Mmefanya vizuri sana wabunge, MCAs, mmeshika vijana. Nataka kusema hivi, tumeona Kilifi Aisha Jumwa amejitokeza wazi kumpongeza governor wa Kilifi, ameban Muguka. Na tunataka kuona kuwa viongozi wa UDA ndani ya Mombasa pia wajitokeze waunge governor mkono. Tumeona Mama Zamzam amejitokeza vikali kupigania watu wake. Mama Zamzam ni sawa na governor, alipigiwa kura kwa kila constituency na alipigiwa kura kwa kila ward. Ina maana anatetea watu wa Mombasa wote kwa jumla. Tusilete swala la Muguka iwe mambo ya kisiasa, na hatupingi jamii fulani isifanye biashara. Biashara ya Muguka unaweza fanya. William Samoei Ruto, unaweza tafutia watu wa Muguka soko Yemen, unaweza tafutia watu wa Muguka soko ng'ambo, nje huko Dubai, Qatar. Muguka inahitajika sana. Hapa Somali soko ya Muguka iko nzuri sana. Watu wa Mombasa wakishakataa Muguka ina maana inawaathiri. Kwa nini hawakatai pombe? Kwa nini hawakatai hizo zingine? Mbona Muguka? Jiulizeni kwa nini Muguka? Ni kwa sababu Muguka imeharibu vijana. Soko iko huko nje. Kwa hivyo swala la Muguka si swala la kisiasa. No, si mambo ya kisiasa. Mike Makarina, unaingilia jambo la Muguka mpaka unatukana viongozi, unatukana kama women rep wa Mombasa Mama Zamzam. Mama Zamzam hata kutukana, wala Mama Zamzam hata kupeleka kotini. Mama Zamzam ataendelea kufanya kazi yake yenye alichaguliwa nayo. Tumeona nominated senator wa Mombasa Honorable Miraj anasema Muguka ni starehe ama uraibu ya watu maskini. Senator Miraj, hauna uchungu ya watu kwa sababu haukupigiwa kura. Wewe ulifanya tu kupewa nomination na nani? Na William Ruto kuwa nominated senator. Ingekuwa umepigiwa kura ungesimama na watu wa Mombasa. Ni viongozi kama nyinyi ndio viongozi ambao tunawakataa. Utasupport vipi Muguka? Eti acha maskini. Kwa hivyo maskini aendelee kudhurika. Senator Miraj, tumia akili. Kama haukusoma pia tumia akili ya kuzaliwa, pia itakusaidia katika maisha. Sasa Nataka kuambia Rigathi Gachagua,